Ambavyo tumekuwa tukiongelea kuhusiana na ndege yetu kwamba tunatoa huduma kwa ajili ya Watanzania, lakini na watu wengi ambao sio Watanzania. Na kama siku zilizopita niliwaambia kwamba tuna watu wengi na maombi mengi ambayo yamekuja kwa ajili ya Air Tanzania kuweza kufanya safari za kuleta abiria hapa, lakini na kupeleka abiria wengine nje ambao walikosa usafiri kipindi hiki cha corona. Na leo tumepata abiria wengine, tumeleta safirisha abiria wengine kutoka Entebbe kuja hapa. Wametoka nchi ya Uganda wamekuja hapa, na hawa ni wageni ambao wanapita kwenda Sri Lanka. Na tulipata maombi haya kutoka na ubalozi wa Uganda, ubalozi wa Sri Lanka pia tukawasiliana kuona kwamba ni namna gani hawa raia wa Sri Lanka wanaweza kuja kupitia hapa. Na leo tunaoona hawa abiria ni kwamba wamesafiri leo asubuhi kutoka Entebbe kufika hapa na wanasubiri usafiri wa kutoka hapa kwenda Sri Lanka. Lakini pia tuna maombi kama nilivyosema, tuna maombi mengine kutoka nchi nyingine, nchi za Zambia, Msumbiji, nao wanahitaji tuweze kusafirisha abiria pia kupeleka maeneo mengine. Na hii ndio maana ya kuwa na ndege kubwa ya Tanzania, na ndio maana ya kuwa na kampuni ambayo yenye nguvu inaweza kutoa usafiri na inaweza kutoa huduma kwa wananchi wake, lakini pia na kuleta faida kwa nchi na wananchi wake. Na hapa ninao mwakilishi wa ubalozi ambao wako hapa kwa ajili ya kuwashughulikia hawa wageni, na tunashukuru kwamba tumeshikiana vizuri, na hii tutaendelea kufanya hivi. Ndege za Watanzania haziko chini, zinafanya kazi. Na pia labda niseme kitu kingine ni kwamba hata hizi ndege zinazokwenda nchi nyingine kama India zinabeba abiria, lakini pia zinabeba mzigo. Kwa mfano hata juzi tulivyokuja, tumekuja na tani zaidi ya 10 kuja hapa Tanzania za mizigo, na bado yuko mizigo mingine ambayo tutaendelea kuibeba kuileta hapa. Tukumbuke kwamba bado anga nyingi za nchi nyingi zimefungwa, hazijafunguliwa, lakini pindi wakifungua tutafungua pia safari zetu za kwenda nje. Lakini bado tunafanya safari za hapa ndani na bado tunatoa huduma za hapa ndani. Tunaomba Watanzania muendelee kuiunga kampuni yenu mkono. Na idadi ya abiria ambao tumewaleta leo kutoka Uganda kuja hapa yapata 30 ambao wanakuja hapa, lakini kuna wengine watasafiri kutoka Mozambique tutawaleta hapa kwa ajili ya kusubiri usafiri sasa kutoka hapa kwenda nchini Sri Lanka.
We would like to thank the Tanzanian government for the cooperation and the assistance given to us for this operation to evacuate the Sri Lankans stuck in East African region. We are trying to get Sri Lankans from 6 countries: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Mozambique, and Madagascar, to go back to Sri Lanka with a special flight sent by the Sri Lankan government. And we are most thankful for the cooperation and the assistance from various departments in the Tanzanian government, including the Ministry of Foreign Affairs, Air Tanzania Corporation, Department of Immigration, and various other areas.
Karibu kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere.
And this has been a very challenging job, but we are happy to inform you that we will manage to conclude it successfully, and hopefully by Saturday, all these Sri Lankans should return back to Sri Lanka with the grace of God.
Welcome to Julius Nyerere International Airport.